Bwana we, yani nikwambie ilikuwa ni hatari. Yaani jana ile ile wakati napita pita hivi si nikampata ba. Maza yuko vizuri, yani mwanangu ana maisha yake. Akanipeleka mpaka kwake mwanangu, nimefanya mambo yangu vizuri kabisa bila shida yoyote. Yaani nimeondoka sikumpa hata shilingi 100. 100 mbovu na hajanidai. Wewe bwana, nilikwambia wakati mwingine niwe na kuelekeza vitu ambavyo huvifahamu. Ukikaa na mimi utajifunza vitu vingi sana. Ndio. Yaani wewe ukiwa na si nilikwambia.
Wewe baba wewe, wewe uliela na mama yetu. Eh? Wewe mama yetu. Haya, hela ya mama.
Afu baba hata huja kutipata 50 unaibeba tu hela mama yetu leo atakushambulia.
Hela
Huyu.
Sasa nyinyi sikilizeni, nyinyi bado ni watoto wadogo, hakuna mnachokijua nyinyi.
Tunakijua tu kweli baba upo.
Baba mzima wewe unakuja kulala na mama yetu afu hela hauna.
Hata shilingi iliyooza muone kwanza.
Na wauliza sasa, nyinyi mnajua tumeelewana nini na mama yenu?
Mje
Lakini mvua anakudai 15,000.
Mimi nilimkopa, mimi
Hamjamkopa hata shilingi 50 iliyooza.
Opa.
Toa hela, toa hela.
mimi nisikilize wewe. Msitaki kunichanganya nyinyi. Sawa? Japokuwa watoto wadogo mnasema nyinyi kwanza mnapokuja kwa shari mnataka mjue mimi ni baba yenu. Japokuwa sikuwazaa, mimi sijawazaa nyie. Mimi ni baba yenu wa kambo ambao mimi nikipata vihela kidogo kidogo nakuja natumia na mama yenu. Natumia na nyinyi wote.
Lakini utoe hela, wewe unataka shida gani? Toa hela hiyo.
Sasa mama yenu mimi tumekubaliana shilingi 15,000. Nikamwambia mimi jioni namletea 10,000, kesho namalizia 5,000.
Haujamkopa.
Sasa
Mama yetu katutuma tuje tukuombe hela, tunataka hela yetu.
Amesema na tuje tukushambulie. Na wewe utachambuka tu kama mchele.
Tunataka hela. Tunataka hela.
Toa hela hiyo hela sasa hivi.
Hela.
yani mama yenu ndo kawatuma mje muibie hela
Ndio.
Hela.
ya makubaliano ya mimi na yeye ya kulala usiku.
Leta hela. Ukileta hela inaisha yote.
Leta hela, maneno mengi ya nini?
Toa hela.
Leta hela.
Maneno mengi unaongea haraka haraka kama cherehani. Toa hela.
Sema nyinyi mimi nimewapenda. Sikilizeni hapa sasa tunaongea kikubwa. Mimi kiukweli nimewapenda. Na nyinyi watoto mnaonekana mna ushirikiano. Wewe kwa sababu wewe unaweza ukawa askari hata baadaye. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Kwanza watoto kama nyinyi ambao mnamtetea mama yenu. Ni kweli mimi nakiri. Nimelala na mama yenu na kila siku waga mnaniona nakuja tunalala wote pale. Lakini si waga namwachiaga. Jana mimi nimekosa. Kosa kabisa. Ila nyinyi nawaombea kwa Mungu. Yaani nyinyi mna viti vyenu mbinguni. Nyinyi ni watoto wazuri. Naomba tu mniamini, jioni mimi nitamletea mama yenu hiyo hela.
Hatutaki.
Hatutaki.
Toa hela. Hatutaki.
Toa hela hapa.
Hata kama si ni watoto wazuri, hatutaki. Toa hela.
Wewe baba mbaya wewe.
Kwa hiyo mimi ninavyowasifia nyinyi mnaniona mimi ni boyoyo.
Wewe ni
Toa
nini? Kitu gani wewe?
hela.
Kwa hiyo mimi ni bwege.
Kwani
Tunakuelewana.
Bwege. Basi nimekubali mimi ni bwege. Sina hela. Sina.